Mambo vipi mtazamaji wa Global TV, karibu kwenye exclusive interview, na hii exclusive interview guess what? Nipo na nani? Nipo na mzee mwenyewe Dudu la Yuyu.
Yu aga aga aga
Aga, aga, aga. Amana officer.
aga shanga.
Mambo vipi?
Namshukuru Mungu zaka.
Shikamoo.
Amara jambo.
Jambo, upo?
Niko okay, niko okay.
Mambo yanaenda?
Mungu anasaidia sana.
Naona ngoma ya pili tumeachia.
Nimeachia, nataka niwasikize wananchi watasemaje kidogo.
Au sio?
Ya.
Hivi zile ngoma ni kwamba kuna mtu anaandika ama unaandika mwenyewe?
Zile ngoma tukifika pale tunajua tu sisi tunavyofanya wenyewe, sisi tunavyokuwa natukia ngoma tu.
Au sio?
Ya.
Eh bana, pati yako ilikuwa imefana kweli.
Ile pati mimi nilialikwa ya mwanangu ambaye kwenye kipande fulani nimemuingiza kidogo nini, ndio tuifanye shughuli kama hiyo.
Okay.
Yeah.
Sasa hivi harakati zinaendaje?
Kwanza bwana namshukuru Mwenyezi Mungu, kwanza pia na furaha vile vile na mtoto wangu kuwa naye pamoja, tumebeki pamoja.
Yeah.
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ni kitu kizuri sana, au sio? Okay, na vipi nyumbani wanasemaje? Mama jambo?
Watu wazima kuna usalama tu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mkubwa na pumzi zake, nasema alhamdulillah.
Okay.
Yeah.
Naona sasa hivi hatupigi midosho chenyewe kabisa.
Ngalu ngalu.
Sasa kuna clip moja inazagaa sana, inaenda sana sasa hivi. Ya jamaa mmoja anaitwa JK Comedian, unamjua?
Mtoto bana balaa sana. Mimi simjui lakini nilimuona tu kwenye nani kanigeza, mtoto anajua.
We alokuonyesha ile nani?
Jamaa alikuwa babu njoo njoo. Mwangalie jamaa, kumsikia, mtoto mwana haramu sana.
Au sio?
Akasema mtoto si mpaka marais na anajua, mtoto anajua, mtoto hatari. Nikacheka sana uje.
Mimi kajua utamind wewe dogo vipi?
No, kipaji chake unajua, unaona kama ananipaisha sio mbaya.
Au sio?
Mwelekeo mzuri.
Sasa ushakutana naye?
Bado sijakutana naye kabisa.
Kabisa?
Ya.
Na vipi kitokea umekutana naye?
Andafurahi, nitampa big up.
Neno la kwanza kumwambia utamwambia neno gani?
Tumwambie endelea hivyo hivyo yani zaidi. Ya.
Kwa hiyo katisha sana pale.
Huyo jamaa hatari. Anajua. Mimi mwenyewe nilijua labda nimechukua, yani wale jamaa wameniwekea kando yangu ya nani?
Sauti yako.
Afu kumbe mwenyewe huyo jamaa nuksi.
Au sio?
Anajua. Mwache ajue.
Hivi mbali na JK mtu gani ambaye unatamani kuonana naye sana?
Mtu aina yote atakuwa mbele yangu sababu sisi wa Tanzania tuna ubaguzi. Tuko pamoja mpaka sigara tunaombana, sometimes pombe tunakunywa kupeana kwenye viglasi nini.
Yeah.
Sisi tuna watu wa amani, tuko pamoja. Yeyote mimi atapenda kuonana na mimi ni kwa amani tu.
Okay.
Yeah.
Sasa bwana JK Comedian huyu hapa. Oh, inakuwa
Shwari, inakuwa vipi?
Zabi, wewe mbaya.
Kabisa.
Ndio nuksi. Ilikuwaje babu ile?
Eh?
hapa.
Babu unajua, hongera sana.
Poa, inakuwa. Sasa.
Nashukuru. Hii hatari sana.
Eh bwana.
Unajua ulikuwa rekodi uliongea mwenyewe.
Hamna.
Mpe kidogo, mpe kidogo.
Unaitwa nani?
Nash.
Karibuni sana. Si unajua sometimes unajua tunapiga nyimbo hizi hapa. Wakati wanakuja sometimes vile kwa sema kwamba labda tukushirikishe nini, kwa sababu kule kulikuwa kugumu kwenda kwa mwenetu yule pale, tukasema kwamba labda mimi nikawasaidia, ndo nikapiga ile aga aga aga.
Unajua nyote tena.
Mambo ya kushirikishwa tu, si unajua tena. Ya, nipo na pacha yangu hapa.
Jamaa mbaya sana. Mtoto nuksi. Hatari. Mungu ampe kipaji chake.
Mwambie kitu JK ndio umekutana naye huyo hapa.
Naambia tu sio ameboteka, ajitahidi afanye kazi. Unajua watu kama kikubali basi ujue kama kuna uwezekano fanya, ndio inaweza kawa kazi yako kapata riziki.
Okay.
Yeah, okay, fine.
Na unatamani sauti gani ambayo unatamani kuigizie sasa hivi mbali na kwako?
Mimi nataka tu ya Kikwete.
Ya Kikwete.
Yeah.
Mzee Kikwete.
Okay. Mimi naomba nishukuru kwa sababu mimi nachukua fursa hii kuweza unajua Nasibu mwanao ni kijana wangu ambaye nishakumwita Ikulu tukazungumza na anajitahidi kwa mziki. Kwa hiyo hata juzi nipoona pale mmekutana nikasema well done, kazi nzuri. Hongera.
Asante.
It's my first time to see you.
Yeah, sure.
Kwa hiyo naona sasa hivi hakuna nongwa. Unajua wananchi bwana sometimes wana nongwa kweli kweli. Anasema mzee bwana hajalizia, lakini sasa hivi najua sisi kama wazazi tunaelewa hilo. Kwa hiyo Nafikiri sasa hivi njia nyeupe. Nasibu, well done. Nilisema unaniangushaje? Lakini umefanya vizuri sana. Mzazi bwana ni mtu ambaye hawezi kufananishwa na mtu yoyote. Na sisi kama wazee wasema usimuone mzee, usimuone nyani mzee, ujue kakwepa mishale mingi kweli kweli. Kwa hiyo enzi zangu vile, lakini sasa hivi nikiwa mstaafu, karibu siku moja Msoga.
Asante.
Karibu siku moja Msoga tuyazungumze, tuyajenge. Sababu mwanao unajua kabisa kabisa kazi anayofanya ni nzuri kukutambulisha taifa la Watanzania. Well done.
Hivi JK, kwa nini uliamua kumwiga mzee? Yaani ilikuwaje idea, ilikujaje wazo kwa sababu acha nikae ni sure time niweze kuchukua sauti ya mzee Abdul?
Mimi kwanza mpaka niwe na upenzi wa mtu fulani, mpaka huyo mtu nimpende. Yaani kwa mfano sauti ya mzee hapa ilikuwa imechukua almost nimwangalia siku moja. Siku moja tu nilimuona wakati akisema kwamba Wakimoji ule wimbo ambao anaoimba wamemshirikisha au la, au wamemshirikisha au wamemwandikia nini wanaita verse au la. Mimi niliposikiza tu pale, afu kile kipengele kilikuwa kina, huwezi amini, kilikuwa kina sekunde 50 hivi. Kwa hiyo nilipomsikiliza tu pale ikawa sauti imeshaingia. Unaona, alafu huwaga mara nyingi ukiacha pale, mimi nilikuwa nikifuatilia interview zake za nyuma zile, akiwa labda na Shilawadu, akiwa nini, alafu ni mzee ambaye sio mind, unajua kwamba alikuwa anasema mimi sitaki msumbue, achana na yaani unajua mimi napenda sana watu ambao wako very fair. Yaani simzungumzii kwa sababu yupo, nazungumzia kwa sababu ile kitu ambayo mtu haweki kinyongo kwa ajili ya mtu fulani, labda afanye nini afanye nini. Yaani mtu ambaye anasupport mtu yoyote yule. Kwa hiyo yani kwanza mimi sauti nikiipenda tu actually, yani hata sekunde chache naipiga hapo hapo.
Mpe basi ya Diamond, maana kuna ya Diamond.
Diamond nishakuahidi kwamba next time mimi nimeshasema kwamba sitaki nizitoe zote.
Sauti.
Leo nishamtoa anaitwa sasa hivi Big Simba.
Big Lion.
Big Lion, Big Lion, yes. Kwa hiyo atakuja atafuata Lion. Baada ya kufuata Lion atafuata King. Akifuata King watafuata wengine kama kina Kanumba pamoja na wengi wengi ambao ni surprise ambayo itaonekana huko. Kwa hiyo kwa leo mimi nashukuru kwa appreciation aliyoonyesha, na mimi nafurahi kwa ushauri wake aliokuwa amenipa. Mimi naendelea kupiga kazi, mimi naendelea kupiga kazi. Yaani leo umeona nimekuigiza wewe, kesho nitamuigiza mwingine, nitamuigiza mwingine. Kikubwa ni kwamba tunawaiga ili kuweka kumbukumbu fulani katika taifa letu. Ushajua kwamba sisi tunaigiza sauti lakini tunazitumia sauti zetu. Licha kutupatia kipato, lakini mwisho wa siku hizi sauti sisi tunakuwa kama hawa ni malegend, wamezaa watoto wakubwa ambao wanafahamika ndani na nje ya nchi. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe naye muiga natakiwa awe na fame kubwa. Unaona, awe na fame kwamba watu wanamfahamu kiasi gani.
Okay.
Unaona, ukifika sehemu, mimi nilikuwa nafika maofisini wapi, huwezi amini kwamba yani kuna wazee ambao wakasema da, yani bwana babake Diamond yule bwana umenyonga. Yaani kwa au mliko pote mmerekodi? Nikamwambia hapana. Akasema da, kila mtu utakayemwambia ni aga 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 dudu lai huyu unajua.
Okay.
Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo tu, tunafanya kasanaa, tunafanya, na kuna siku labda tutakuja kuimba na Simba mwenyewe, au sio? Yeah.
Mzee, ulikuwa unaangalia kazi za JK mwanzo nyuma nyuma huko, ulikuwa unamfuatilia?
Kwa kusema kweli kwa sijampatia, lakini nilionyeshwa juzi. Itabidi nifuatilie, nimempa piga hapa. Mkali moto.
Neno la kumwambia lolote?
Asifanye upuuzi, watu wanamkubali, basi afanye cha kweli, azidi kujiongeza. Mwenyezi Mungu ampe afya njema, afanye kama kazi, afanye kama kwa ajili yake. Mwenyezi Mungu atampa zaidi.
Okay.
Ya, kipaji. Kuna watu wako wanageza sauti za China wanapelekwa huko watu, unaona kama zile kwenye TV za mtu anaongea Kichina, mtu anaongea Kiswahili, wameenda kina nani wako huko.
Yeah.
Basi hiyo hapo anaweza akampa mafanikio mengi, anaweza akasikia iko nje.
Okay.
Kitu ambacho kwanza kitu kama hicho ni adimu hiyo. Wengi sana wamesafiri wako huko wanageza sauti za Kichina. Tu unaona kama anaongea Kichina lakini kuna mtu anatafsiri. Mimi na imani akifika anaua. Anaua tena anaua Kichina.
Sio yoyote tena.
Unajua nyota tena, alafu unajua tena. Kwa hiyo vitu kama hivi ni kusafirisha hapo, kupeana support, au sio? Unajua kitu kama hicho, acha.
Bana, tumetisha sana, exclusive kabisa, bonge moja la exclusive. Big Lion amekutana na JK Comedian kama ulivyoona bana, tumeenjoy moment nzuri kama nini live kabisa, manake mzee hakuwa anafahamu kama angekutana na JK, lakini design wamekutana hivi, Ameona. Alikuwa hajawahi kukutana na JK na hajawahi kumfuatilia, lakini baada ya kuona mwenyewe mzee akasema da, huyu jamaa ametisha kinoma noma.
Bwana, tutafuta kwenye Instagram yangu, andika tu JK Comedian. Yes. Kuna mambo mengi sana nakuja kupitia humo YouTube, ndo kama hivyo unavyoona. Kikubwa tu nawapenda wote.
Hivi mzee, sasa hivi tupo kwenye Instagram.
Aya, mimi natumia Baba Diamond OG. Akifungua utanikuta kila kitu.
Mimi natumia snash_infinity, yani snash_infinity. Nyuma kamera naitwa JX Brandy, kwenye Instagram ni JX Brandy, check na yeye pia. Bana, endelea kuangalia Global TV, hakikisha una like, una comment, una share pia, na usisahau kusubscribe. Asante sana. Tumetisha.
Tumetisha sana mwanangu. Yeah, pamoja Global TV.
Huyu haya. Shanya. Wema obi. Ai.
Bana, asante sana.
Vodacom ikishirikiana na TPB Bank wamewaletea M-Koba. M-Koba ni huduma mpya ya kuchanga kidijitali inayoleta usalama wa fedha za wanakikundi, uwazi na urahisi wa kuchanga kutoka popote. Kujiunga na kusajili kikundi na M-Koba ni rahisi. Piga nyota 150 nyota 00 alama ya reli, chagua namba 6, huduma za kifedha. Halafu chagua namba 3, M-Koba. Chagua 1, sajili kikundi. Kusajili kikundi cha familia na marafiki, chagua namba 1. Kusajili vikoba au VSLA na kadhalika, unachagua namba 2. Kisha ingiza jina la kikundi. Ingiza kiasi cha kuanzia kwenye akaunti ambacho ni angalau shilingi 1000. Chagua 1 kuthibitisha. Weka namba ya siri. Utapokea ujumbe mfupi wa SMS pale usajili wa kikundi utakapokamilika, na utaweza kuongeza wanachama na kufurahia huduma hii. Kumbuka, kila kikundi kinatakiwa kuwa na wanachama angalau 5 na viongozi angalau 3 ambao ni mwenyekiti, katibu na mweka hazina. Jiunge na M-Koba leo ufanikishe malengo ya kikundi chako kiganjani.